Raia wa Burundi wanapiga kura leo kumchagua rais mpya wa bunge na madiwani licha ya janga la virusi vya korona. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kutokea saa 12 asubuhi saa za Afrika ya Kati kuchagua mmoja kati ya wagombea saba wanaowania kuchukua nafasi ya Rais Pierre Nkurunziza atakayeondoka baada ya kuongoza kwa miaka 15. Maelezo zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Miongoni mwa wagombea wakuu kwenye uchaguzi huo ni pamoja na Jenerali Evariste Ndayishimiye kutoka chama tawala cha CNDD-FDD na Agathon Rwasa, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CNL. Kwenye baadhi ya majimbo vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kama kawaida. Kwenye shule ya msingi ya Bugera mkoani Ndava kwenye jimbo la Mwaro katikati mwa nchi, kiongozi wa kituo hicho cha uchaguzi Prosper Sindayihebura alisema kwamba walipokea vifaa vyote vya uchaguzi toka jana na shughuli za uchaguzi zinaendelea vizuri. Mjini Bujumbura, mji mkuu wa Burundi, misururu mirefu ya wapigaji kura ilishuhudiwa tangu saa 11 asubuhi, yaani saa moja kabla ya kufunguliwa vituo vya uchaguzi. Aidha, wakazi wa Bujumbura wameshuhudia kukatwa kwa intaneti na mitandao ya kijamii muda mchache tu kabla ya kufunguliwa kwa vituo vya uchaguzi. Burundi ilikataa kuweka sheria kali dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 huku ikiwashauri raia wake wapatao milioni 11 kuzingatia kanuni za usafi na kuepuka mikusanyiko pale inapowezekana. Lakini mikutano ya kampeni za kisiasa ilishuhudiwa kukusanya watu wengi ambao hawakuzingatia kanuni hizo za kiafya. Hadi sasa serikali ya nchi hiyo imerekodi visa 42 vya maambukizi ya virusi vya korona na kifo kimoja kutokana na janga hilo. Kampeni za uchaguzi huo ziligubikwa na ghasia na upinzani kulalamika kwamba wafuasi wake kadhaa walikamatwa na vikosi vya usalama vya nchi hiyo. Kampeni hiyo ilionyesha ushindani mkuu baina ya mgombea wa chama tawala Evariste Ndayishimiye na Agathon Rwasa wa chama kikuu cha upinzani cha CNL. Evariste Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 52 ameungwa mkono na Rais Nkurunziza. Ni katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD, waziri wa zamani wa mambo ya ndani na alikuwa kamanda muasi pamoja na Nkurunziza wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika mwaka 2003. Na Agathon Rwasa mwenye umri wa miaka 56 ni kutoka kundi la zamani la uasi la Palipehutu FNL, mojawapo ya makundi makubwa mawili ya waasi mnamo miaka ya 90. Tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Ubelgiji mwaka 1962, Burundi imeshuhudia wimbi baada ya wimbi la ghasia za kisiasa na kikabila, lakini raia wake wana matumaini ya mwanzo mpya.
Alikuwa ni Salehe Mwanamilongo. Na katika kutaka kufahamu kile kinachoendelea kwa sasa katika vituo tofauti vya kupigia kura huko Burundi, muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi wetu kutoka Bujumbura, Hamida Isa. Hamida, tueleze hali ilivyo kwa sasa huko Burundi.
Hali ilivyo leo, raia wanapiga kura tangu saa 12 asubuhi. Raia wanapiga kura takriban milioni 5.1 katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mgombea kiti cha urais kutoka chama CNDD-FDD tawala amepiga kura akiwa katika tarafa ya Giheta mkoani Gitega, ni katikati mwa nchi. Wagombea wengine wanapigia kura kiti cha urais wanapigia kura katika maeneo mbalimbali walikoorodheshwa kwenye daftari la wapiga kura. Hali ni ya utulivu kabisa kabisa katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Bujumbura nilikopitia, ni kwamba uchaguzi unafanyika chini ya ulinzi mkali. Polisi na jeshi wametawanywa katika maeneo yote kuhakikisha usalama umeimarika.
Kumekuwa na taarifa pia kwamba polisi wamekuwa wakiuhangaisha chama kikuu cha upinzani hasa kinachoongozwa na Agathon Rwasa. Una taarifa gani kuhusiana na jambo hilo?
Katika moja ya vituo niliyopitia nimekuta malalamiko kama hayo, lakini raia akapongeza ya kwamba waliwasumbua wafuasi wa chama CNL cha Agathon Rwasa wamefikisha malalamiko na polisi wakawa wamemkamata. Kile kinachoonekana pia kuwa kero kwa siku ya leo ni kwamba network, mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii yote kama takriban yote kama imesimamishwa.
Na unafikiri ni kwa nini serikali imechukua hatua hiyo ya kufunga labda mitandao hiyo ya kijamii?
Baadhi wanasema huenda ikawa ni kwa sababu za kiusalama, kuepuka kuwepo na taarifa za uvumi zaidi ya zile zinazojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi, na wengine wanaona hii kama kero kwa sababu hawajui kinachoendelea, wakiona Kuwa inaweza kuwa pia sababu ya uchaguzi kupotoshwa.
Tunaelewa kwamba hakuna uangalizi katika uchaguzi huo. Je, wananchi wana imani kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki?
Kulingana na mkuu wa tume ya uchaguzi Pierre Claver Kazihise, waangalizi wapo, balozi za nchi mbalimbali za kigeni hapa nchini wametuma wajumbe ambao ni waangalizi wanaofuatilia uchaguzi huu, wote kwa jumla ikitolewa hesabu ya 53.
Kwa hiyo ni waangalizi ambao wametoka nchini humo humo, ingawa katika balozi tofauti, ila si kutoka nchi za nje.
Hapana, hawajatoka nje, ni wale waliokuwa wakifanyia kazi hapa katika balozi za kigeni, aidha mashirika ya kimataifa yanayohudumu Burundi.
Hatua za wapiga kura kujilinda kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, hatua hizo zinazingatiwa?
Kumekuwa na malalamiko pia ya tume ya uchaguzi CENI kuwa hilo halijazingatiwa. Ni raia wachache kabisa wanaonekana kuwa na barakoa, na hata kwenye vituo vya kupigia kura watu umbali wa mita 1 haujaheshimishwa. Na kwengine ukiona raia kama hawajui kinachoendelea kuhusiana na korona, wakisabaiana kwa kuiambiliana kama ilivyo katika desturi na mila za hapa kwetu Burundi.